Hey, mambo vipi? Karibu sana. Tunaendelea na kujifunza Git na katika video hii ya leo tutaendelea na kipengele kingine, lakini kabla ya hayo nikwambie tu kuwa hadi kufika katika video hii tayari nadhani utakuwa na uelewa mzuri tu kuhusiana na Git na tumeshajifunza vitu vingi katika video zilizopita. So kama bado hujaangalia video zilizopita, ningekuomba ukaangalie kuanzia video ya kwanza hadi kufika katika video hii ya leo. So tuliweza kujifunza namna gani ya kuweza kutengeneza version na tukaweza kutumia command kama git init, git status, git add, git commit katika video za huko nyuma. Lakini pia tukaweza kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kuview, kuona ile previous version ambayo tumeitengeneza ama tumefanya nayo kazi, na hapo tukaona tukatumia command kama git log, git log all graph, na pia tukatumia git checkout, tukaweka commit hash yetu pale na tukaona tunarudi katika previous version tulokuwa. Lakini pia tulitumia git checkout tukatumia branch name instead ya commit hash. Tuliona vitu vyote hivyo katika video zilizopita. Si hapo tu, lakini pia tuliona namna gani ya kurestore kodi zetu kwenda katika previous version. Tuliweza kutumia mfano wa command hiyo git checkout, tukatumia hash ama branch, tukaweka file name ama tuliweka folder. Tuliweza kuoneshana vitu vyote hivi, lakini pia tuliweza kuoneshana namna ya kuweza kucommit unapohitaji kurudi katika previous version, na tukaona the way version control ya Git inavyotofautiana na version control nyingine, mfano Google Doc, the way ambavyo ina save ama inatengeneza zile version. Tukaona huku inatengeneza branch katika Git na tukaona namna gani ambavyo unaweza kufanya bila ya kupata branch. So vitu vyote tuliweza kujifunza katika video zilizopita. Katika video hii ya leo, kitu ambacho nitakwenda kukupa ni namna gani ambavyo utaweza kutumia shortcut na kurahisisha ufanyaji wako wa kazi ama utumiaji wako wa baadhi ya command katika Git. Ni very simple, una uwezo wa kutengeneza shortcut ya kwako mwenyewe na hii ikakusaidia wewe, ikakurahisishia wewe katika ufanyaji wako wa kazi. Kwa hiyo hizi shortcut ambazo tutakwenda kuzitengeneza zina jina ambalo linaitwa aliases. Okay? Na hizo aliases tutaenda kuona namna gani ya kuweza kuziset up hatua kwa hatua, na we mwenyewe huko utaweza kufanya, na hii itakufanya uweze kufanya kazi zako kwa uharaka zaidi. So moja kwa moja acha niingie katika command line yangu hapa kama hivi. Katika video zilizopita tulikuwa tukifanya kitu hichi, mfano tukiandika command yetu git status. Nadhani tunakubaliana sote hapa. Okay? Then tuna click enter katika keyboard, tunaletewa info kuhusiana na hiyo command ambayo tumeitumia hapo. Sasa naweza nikakwambia kuwa una uwezo wa kufupisha hii git status, just ukatumia tu git s na uka click enter na ikafanya kazi kama inavyofanya kazi git status. Vipi unaweza kufanya hivyo? Itakubidi kwanza utengeneze hiyo alias, okay? Kuweza kutengeneza unatumia command hii git, then unaweka config, kisha unaweka dash dash global, then tuacha space, utaandika alias. Baada ya hapo utaweka dot. Baada ya dot itafata ile shortcut ambayo unahitaji kuweka. Mfano hapa katika git status sisi tunahitaji tutumie git s. Kwa hiyo hapa shortcut yetu ni s ambayo itawakilisha neno status. Kwa hiyo utaweka dot s, kisha utaacha space, utaweka double quotation, then humu ndani utaandika kile kirefu cha hiyo s ulioweka hapo ambayo ni nini? Ni status. Umeona? Then utafunga quotation yako, ukiclick enter hapa tayari umeshatengeneza alias ambayo itakuwezesha wewe kutumia s instead ya status. Okay? Kwa hapa mfano utaandika git status. Tulikuwa tukifanya hivi, lakini sasa hivi tuna uwezo wa kuweka git s na ikastand kama git status. Ukiclick enter, umeona ile info ambayo unaipata hapa, zile information zinazokuja ni kama umetumia command ya git status. Nadhani umeweza kunielewa namna gani ya kuweza kutengeneza hizi simple shortcut ambazo zitakusaidia wewe, zitakurahisishia katika kazi zako. Kwa hiyo una uwezo wa kutengeneza mfano nyingine hapa. Wacha ni clear screen yangu. Let's say git Okay, commit hii hapa hii. Vipi utaweza kufanya hivyo? Unaweza pia kwa kutumia hiyo alias kuweza kutengeneza hiyo shortcut. Tutaandika git config then global dash dash global then alias dot, mfano commit, let's say tunaandika co, okay, ndio iwe commit, kisha dash space, or let's say tuandike cm ndo commit, nadhani inaelekea vizuri. Then utaandika hapa mbele neno commit, umeona, kisha utafunga. Kwa hiyo hapo itakuwa tayari umeshatengeneza shortcut ya commit. Kiclick enter, na ukija kucommit mfano katika kazi zako, just ukiandika tu git, ukaandika cm then minus m, ukaandika message yako, then una commit kama kawaida. Kwa hiyo ni very simple, na uwezo wa kutumia hii ukaweza kufanya mambo yako kuwa rahisi na ukaifanya kuwa faster katika kufanya kazi kwako. Nadhani umeweza kujifunza namna gani ya kutengeneza hizo shortcut ama tunasema alias katika Git. Jaribu huko practice. Kama una maswali yoyote utaniuliza katika sehemu ya comment na mimi nitakujibu huko. Na nadhani katika video hii tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika video ijayo. Tupo katika kumalizia katika hii sehemu ya kwanza. Kama ukiangalia hapa hatujagusia kitu GitHub. Maana yake ndo kwanza tunafanya kazi na Git. Git na GitHub ni vitu viwili tofauti, japo vinafanya kazi kwa kushirikiana, lakini ni vitu viwili tofauti. So hii ni sehemu ya kwanza tu. Kwa hiyo tutakuja kuendelea na video bado kama video mbili tuweze kukamilisha sehemu ya kwanza, alafu tuingie sehemu ya pili ambayo inahusiana na GitHub. Okay? Namna gani ambavyo utaweza kuunganisha Git na GitHub na utaenda kuona zinafanya kazi vipi pamoja. So like video hii, share na wengine, subscribe YouTube channel yangu kama bado huja subscribe. Video ambayo itafuata tutakuja kujifunza, nadhani tutakuja kuangalia kuhusiana na namna gani ambavyo unaweza kutengeneza file ambayo hutoingiza katika ile version history ambayo utakuwa unatengeneza ama zile commit ambazo utakuwa unazifanya. Asante sana, tukutane wakati mwingine.